Unapotaka kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme, kuna mambo mengi muhimu unatakiwa utekeleze. Huwezi kutekeleza mambo yote kwa ufanisi kama hauna maandiko yatakayokuongoza. Unatakiwa uwe na business plan ambayo ni dira itakayokuongoza kuanzisha na kusimamia biashara ya vifaa vya umeme. Business plan nzuri ni ile inayokuongoza kuanzia mwanzo hadi pale utakapoanzisha biashara ya vifaa vya umeme. Business plan pia inaweza kusaidia kupata mkopo kutoka benki na fedha kutoka kwa wawekezaji au wahisani kwa ajili ya biashara ya vifaa vya umeme. Kwenye video hii tunaeleza jinsi ya kutengeneza business plan ya biashara ya vifaa vya umeme. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Kabla hujatengeneza business plan ya biashara ya vifaa vya umeme, ni muhimu kwanza ujiridhishe kuwa kuna fursa ya kufanya hiyo biashara. Jambo la msingi ni kuangalia changamoto mbalimbali zinazomkabili mteja wa vifaa vya umeme na kuzigeuza kuwa fursa ya kufanya biashara. Sasa basi, zipi ni changamoto za mteja wa vifaa vya umeme? Kuna changamoto nyingi za wateja wa vifaa vya umeme. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zinavyoonekana kwenye video. Utengenezaji wa business plan. Baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya vifaa vya umeme, kinachofuata ni utengenezaji wa business plan. Utengenezaji wa business plan ya biashara ya vifaa vya umeme umegawanyika katika sehemu 8 kama ifuatavyo. Namba 1 ni muktasari wa business plan. Hapa unaeleza kwa kifupi utambulisho wa business plan yako. Unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara ya vifaa vya umeme unayotaka kuanzisha. Unaeleza jinsi utakavyopata ufumbuzi wa changamoto za wateja wa vifaa vya umeme. Vile vile utaeleza soko la wateja unalolenga na muktasari wa uwekezaji, mapato, matumizi na faida ya biashara ya vifaa vya umeme kwa muda wa miaka 5. Pia unatakiwa kueleza kwa kifupi dira na dhamira ya biashara ya vifaa vya umeme ikifuatiwa na malengo yanayotakiwa kufikiwa na biashara ya vifaa vya umeme. Namba 2 ni maelezo mafupi ya biashara. Eleza kuhusu umiliki wa biashara inayotarajiwa kuanzishwa. Eleza pia mahali ambapo hiyo biashara itaanzishwa. Pia eleza mfumo wa biashara kama ni ya mtu binafsi, ubia au kampuni. Pia eleza malengo yako uliyopanga kuyafikia ya biashara ya vifaa vya umeme. Namba 3 ni uchambuzi wa soko la vifaa vya umeme. Unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara ya vifaa vya umeme na mambo muhimu ambayo yamo kwenye soko la biashara ya vifaa vya umeme. Inabidi ufanye utafiti wa ushindani wa biashara ya vifaa vya umeme na ueleze mambo wanayofanya wafanyabiashara wa vifaa vya umeme kukabiliana na ushindani wa soko. Eleza uwezo wa washindani na mapungufu yao katika usimamizi wa biashara ya vifaa vya umeme. Kwenye utafiti wa soko, jaribu kuangalia historia ya biashara ya vifaa vya umeme na mambo muhimu katika hilo soko. Jaribu kuangalia wamiliki wa biashara ya vifaa vya umeme waliofanikiwa na angalia jinsi wanavyoendesha biashara zao. Kwa nini wanafanikiwa? Je, unaweza kufanya vizuri dhidi ya hao washindani? 4 ni maelezo ya bidhaa za vifaa vya umeme. Eleza aina ya bidhaa za vifaa vya umeme ambazo utakuwa unauza kwa wateja. Pia eleza jinsi utakavyotoa huduma kwa wateja na jinsi utakavyokabiliana na ushindani katika soko la vifaa vya umeme. Namba 5 ni mikakati ya kuendesha biashara ya vifaa vya umeme.
Inabidi uwe na mikakati ya jinsi utakavyotangaza biashara yako ya vifaa vya umeme. Unatakiwa biashara yako ya vifaa vya umeme iwe tofauti kwa ubora ukilinganisha na washindani wako. Kuna jambo la bei za bidhaa ambapo hakikisha unaweka bei nafuu kwa bidhaa za vifaa vya umeme ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Kuhusu huduma za mkopo kwa wateja, unatakiwa kuanzisha huduma za kuuza vifaa vya umeme kwa mkopo kwa wateja maalum ambao watakidhi vigezo ambavyo utaweka. Na kuhusu matangazo ya biashara ya vifaa vya umeme, unatakiwa utumie mabango, mitandao ya jamii na hata redio au televisheni kutangaza biashara vifaa vya umeme. Na kuhusu wateja, huduma ya wateja, hakikisha kuwa muda wote wafanyakazi wako wanatoa huduma nzuri zinazokidhi matakwa ya wateja. Sita ni muundo wa biashara na uongozi. Eleza muundo wa biashara ukitilia mkazo sehemu zinazohusika na uuzaji wa bidhaa za vifaa vya umeme, ununuzi wa bidhaa, bohari au store ya kutunza bidhaa na viongozi watakaosimamia shughuli za biashara kwa ujumla. Eleza umiliki wa biashara kisheria kama inamilikiwa na mtu mmoja, ubia au kampuni. Pia eleza majukumu ya kila kiongozi na pia onyesha wasifu wake na uzoefu wake katika kuongoza biashara ya vifaa vya umeme. Namba 7 ni mpango wa fedha au plani ya fedha. Hapa ni uchambuzi wa kifedha umegawanyika katika taarifa muhimu tatu. Kwanza ni taarifa mapato na matumizi, pili ni taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara, na tatu ni taarifa ya mizania ya biashara. Uchambuzi wa kifedha unaonyesha taarifa ya mahitaji ya fedha na matumizi yake kwa muda wa miaka 5. Taarifa ya mapato na matumizi ya biashara inaonyesha mchanganuo wa makisio ya mauzo, matumizi na faida kwa muda wa miaka 5. Kuhusu taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara inaonyesha mchanganuo wa makisio ya fedha na mauzo na matumizi ya fedha na fedha inayobaki kwa muda wa miaka 5. Kuhusu taarifa ya mizania ya biashara itaonyesha makisio ya kiasi cha mtaji kitakachowekezwa kwenye biashara na hali ya kifedha ya biashara katika kipindi cha miaka 5. Viambatanisho vya business plan. Mwisho kabisa, weka viambatanisho kuthibitisha taarifa mbalimbali zilizoelezwa kwenye business plan. Mfano wa viambatanisho ni kama vinavyoonekana kwenye video. Hii ni pamoja na historia ya mikopo ya siku za nyuma, picha za bidhaa za vifaa vya umeme, barua za utambulisho, leseni na vibali, hakimiliki, taarifa mbalimbali za kisheria na kadhalika. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutengeneza business plan ya biashara ya vifaa vya umeme. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.